Siafu Online TV, qulil haqqa.
وإن كان
Haya, sikiliza vizuri kijana wangu. Siku zote upendo wa kweli hauombwi, wala upendo wa kweli haulazimishwi. Na isifikie hatua unampenda mtu unamfosi mpaka unamtolea machozi. Yaani isije ikatokea wewe ukatoa machozi kwa ajili ya mwanamke, au isije ikatokea wewe ukatoa machozi kwa ajili ya mwanamme. Ikiwa mtu ameamua kukuacha, basi kubali amekuacha. Lakini pia kama kuna mtu ataamua kukuondoa, kukufukuza au atataka kuondoka, awepo mbali na wewe, mruhusu aende. Hii dunia haina nafasi ya kujiumiza kwa ajili ya mtu ambaye hakuthamini. Wakati unamlazimisha mtu akupende, unajiweka katika nafasi ya kuombewa kitu ambacho hakiwezi kudumu. Upendo wa kulazimishwa ni kama maua ya plastiki, yanaonekana mazuri ukiangalia, lakini hayana uhai, hayana harufu, wala hayastawi maua yale. Kama ameamua kukuacha, amekutupa, mshukuru tu Mungu, kwa sababu Allah siku zote amekuondolea mzigo wa mtu ambaye hakuwa sahihi kwako. Kuna muda ukiachwa achika, kwa sababu huwezi jua Mungu anakuepusha na mashaka yepi ambayo anayo huyo mtu. Na hapo useme ya kwamba Mungu sasa ndo amekufungulia njia mpya ya kujitafuta sasa mwenyewe, lakini pia amekufungulia njia mpya ya kujiheshimu mwenyewe, lakini pia Mungu amekufungulia njia mpya ya kujithamini mwenyewe na kujiinua. Huwezi jua mbele yako kuna mtu ambaye huyu amewekwa kwa ajili yako. Lakini pia huyo mtu yeye sasa aliyowekwa huko mbele, huenda yeye sasa huyo mtu wa huko mbele utakayempata, yeye ndo amewekwa kwa ajili ya kuijua thamani yako, sio huyu ambaye leo unamlilia. Na huyo mtu ataiona thamani yako bila ya maelezo mengi, atakupenda bila ya masharti na atakuheshimu bila ya maombi. Sio huyu ambaye kila siku unamlilia, unamuomba akuheshimu, unamuomba ione thamani yako. Hapana, mwanaume au mwanamke wa kweli wa maisha yako, huyu atakupenda bila ya masharti na ataijua thamani yako bila ya kumuomba yeye. Huu ndo upendo wa kweli ambao wengi miongoni mwetu leo tumeukosa. Kijana wangu, usijione dhaifu kwa sababu eti umeachwa. Jione mshindi kwa kuachilia ulipoachwa. Ikifikia hatua umeachwa na ukakubali, basi tambua ya kwamba wewe ni mshindi, kwa sababu nguvu halisi haipo kwenye kushikilia, bali ipo kwenye kujua lini uachie. Acha kubembeleza moyo ambao haukutaki, kijana wangu. Iheshimu nafsi yako, lakini pia focus kwenye kujenga moyo wako upya, na uiache nafasi nyingine ambayo itakuja kukuonesha upendo wa kweli ni upi. Upendo ambao hauhitaji maneno mengi, bali unaonekana kwenye vitendo. Lakini pia mimi Siafu, kwa kumalizia, kuna siku nitaondoka katika huu mgongo wa dunia. Hebu yazingatie haya kijana wangu, tena yakumbuke muda wote. Aliyeondoka hakuwa wako. Ukiona mwanamke au mwanaume amekuacha au limetokea tukio mkaachana, fahamu ya kwamba huyu hakuwa wa kwako. Lakini yule ambaye mpaka leo upo naye, mbali ya matatizo ambayo mko nayo, mbali ya majanga ambayo mnayapitia, mbali ya misukosuko, mbali ya kuvunjiwa heshima na watu, mbali ya kufanyiwa kero majirani, mashoga, marafiki wanakusema, wanamsema mtu wako kwa ubaya, wanakuletea kesi mbaya, wanakuzulia ili muachane. Lakini ikifikia hatua mpaka leo upo naye, huyu ndo atakuwa baraka kwako, na huyu ndiye Mungu aliyempanga awe mtu wako. Kwa leo ningependa tukuishia hapo, maana muda wa sala nao unakaribia kijana wangu. Nahisi kwa hapo umenielewa. Siafu Online TV, qulil haqqa.
وإن كان.